Mimi kwa majina naitwa Elfaz Jacob na pia ni mkurugenzi wa Elfaz Hotel. Wa Elfaz Hotel iko hapa kata ya Mahina. Kwanza kabisa napenda kutoa shukrani zangu kwa jumuiya ya wazazi ya kata hii ya Mahina kwa namna moja ama nyingine walivyojitoa kwa ajili ya kutengeneza barabara yetu hii. Barabara hii ni mbovu sana, ina changamoto nyingi sana. Na pia mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi aliona ni vyema awatafute wadau wawekezaji wa kata hii ya Mahina kwa ajili ya kuchangia barabara hii ya Mahina. Na mimi ni mmojawapo, aliponifikia tukazungumza naye, nikaona ni vizuri kuchangia barabara hii. Kwa kweli barabara hii au kata hii ya Mahina ina changamoto kubwa sana za barabara, hususan mvua zikinyesha barabara huharibika sana. Rai yangu ni kwa wananchi wote wa kata hii ya Mahina, hususan wale wenye kipato kikubwa, wenye uwezo kuweza kuwaunga mkono jumuiya hii ya wazazi. Inafanya kazi nzuri sana, inajitahidi kusukuma kuleta maendeleo katika kata yetu hii ya Mahina. Mimi binafsi kama mkurugenzi nilisukumwa sana baada ya kuona barabara zetu ni mbovu, barabara hazipitiki, kuna watu wana mahoteli humu, kuna watu wana miradi mbalimbali, lakini ule moyo wa kusukuma kutengeneza barabara hii ili biashara zao ziende vizuri, ule moyo hawana. Nawatia moyo kupitia jumuiya hii ya wazazi waamke sasa, tutengeneze barabara zetu za kata yetu hii ya Mahina. Tuna barabara nyingi sana lakini hazipitiki. Barabara iliyobaki inapitika ni barabara moja tu ambayo ndio hii ambayo tulikuwa tunaitengeneza siku ya leo. Serikali, naomba serikali iwaunge mkono jumuiya ya wazazi ya CCM ya kata hii ya Mahina. Ni watu ambao wana vision kubwa sana, wanaona mbali sana na wana muono mkubwa sana wa kuleta maendeleo katika kata yetu hii ya Mahina. Viongozi wote wa serikali kata hii ya Mahina, madiwani, wenye viti wa mtaa, naomba wafuate mfano huu wa mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi, waite wananchi waweze kuwaonyesha nini kinahitajika katika kutengeneza barabara zetu za mtaa wetu wa Mahina ili mambo yote yaweze kwenda vizuri na wenye biashara na biashara zao ziweze kwenda vizuri. Kwa mfano kama mimi upande wa Elfaz Hotel barabara hazipitiki. Sasa hivi na changamoto kubwa sana ya kupata wateja katika hoteli yangu. Kwa nini? Kwa sababu barabara hazipitiki. Wanaokuja wote wanaishia njiani kwa sababu barabara ni mbovu. Natoa rai kwa serikali, tunatoa kodi, tunalipa TRA, serikali inaingiza mapato. Nasi serikali watufikirie katika utengenezaji wa barabara.
Kwa jina naitwa Felician Patrick Bulakali, ni mwenyekiti wa jumuiya ya wazazi kata hii ya Mahina. Jumuiya ya wazazi inayotokana na Chama cha Mapinduzi CCM. Jumuiya ya wazazi na dini na elimu, malezi, makuzi na mazingira. Sasa katika tafakuri yetu, wakati tulivyokaa kikao cha kamati ya utekelezaji, tulipita maeneo yote tukakuta barabara nyingi hazipitiki, hususani hii kwa sababu iliyokuwepo pale kwa baro imeshaharibika. Kwa ina maana mawasiliano yamekatika kabisa, imebaki ni barabara hii, na yenyewe tumeikuta katika hali ya ubovu. Ndugu waandishi wa habari, nadhani umeangalia kuanzia pale mpaka huku chini. Sasa tulivyoketi kikao cha kamati ya utekelezaji, tukaona kwamba maadhimisho ya wiki ya wazazi tujikite kufanya maendeleo kwenye barabara yetu, kwa sababu barabara inagusa maisha ya watu wote, haina itikadi ya chama wala nini. Sisi kwa kweli kwa kushirikiana na wadau ambao nimewataja akiwemo Elfaz Hotel ambaye ndio mdau wetu mkuu kubwa hapa, ametusaidia pakubwa, na ndio maana mnaona kwamba tumefanya kile ambacho tumeweza kufanyaje kukifanya. Tunawashukuru sana wadau ambao wametushika mkono, lakini pia tunamshukuru mdau wetu Elfaz, kina anakumbuka kuwekeza nyumbani. Hiki ni kitendo cha kuigwa na wawekezaji wengine. Ndio maana hata ukienda pale amejenga Elfaz Hotel ambayo inasaidia baadhi ya wageni wetu wanaotufikia Mahina. Tuwaombe wadau wote tuwe na moyo kama wa ndugu yetu Elfaz. Serikali yetu ya Chama cha Mapinduzi tunaomba itusapoti sisi wanachama au wananchi kwa kazi tunaoifanya.
Jina naitwa Doro Sekito, ni mkazi wa Mwananchi, kata ya Mahina. Barabara unatuathiri sana, ukizingatia hii barabara iliyoko hapa ni inapita watu wengi sana, watu wa mitaa ya Mahina, Ipuli, Mahina Kati mpaka Nyanguruguru wanatumia njia. Inatusumbua sana haswa kipindi hiki cha mvua, kwa sababu kama mnavyoona na nyie barabara imekuwa imeharibika sana sana sana. Tunashukuru jumuiya ya wazazi wa Chama cha Mapinduzi kwa kuja leo angalau Tusaidia hivyo kidogo. Kwa hiyo kama kuna wadau wengine tunaomba pia wajitokeze waweze kutusaidia ili tuweze kupita vizuri.
Naitwa Philbert Patrick Pasco, ni mkazi wa Mahina. Kiukweli barabara hii tuna changamoto kubwa, na si hii tu. Mwanzo tulikuwa tunapita ile barabara ya kule wanaita kwa Baro, ile barabara imekatika. Sasa tukaona hii nayo serikali ijitahidi, kule chini iliweka mawe, lakini huku ndo ikawa kimebaki kama kiporo. Tukaona njia rafiki kwa sasa tutumie hii, lakini hii nayo mvua zimenyesha hizi za siku mbili tatu imeharibika, ndo hali kama hii. Kwa sisi kama wananchi wa Mahina tunapata shida sana kwenye masuala ya barabara. Hivyo rai yangu kwa serikali, kama kuna namna nyingine ya kuweza kufanya ikatuokolea angalau hivi vipisi vipisi vya njia kama wananchi mnavyoona hapa natengeneza, itakuwa vizuri sana. Magari yetu ni mafupi, tunahangaika kwenda makazini, hasa usiku tunapopata wagonjwa kupita itakuwa ni kazi.
Ninaitwa Catherine Thomas, mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Mwananchi. Jamii kubwa ya kata ya Mahina, wanaoenda Mahina, wanaoenda Ipuli, wanaoenda Igeregere, yani ndio barabara iliyobaki ni hii. Sasa pamoja na kwamba imebaki hii, bado ni mbovu, ni mbovu, hamna mfano. Na ndio maana wakaona jumuiya ya wazazi ngazi ya kata wakaona wafike hapa kuja kufanya maadhimisho yao ili kufanya maboresho angalau kidogo ili barabara iweze kupitika. Barabara hii inakwamisha shughuli za maendeleo kwa sababu kwanza miundombinu ya barabara ni mibovu sana. Wananchi wanapoenda kwenye shughuli zao hata kama wanawahi inakuwa ni changamoto kulingana na maporomoko. Namna ya upitaji wa ice imekuwa shida, namna ya upitaji wa pikipiki hata bajaji imekuwa shida. Kwa hiyo hata namna ya kufanya maendeleo inakuwa ni changamoto.